Swali karibu kwenye mahojiano yangu na Ricardo Momo, tupige na stories namna ambavyo ameona ligi kuu, lakini bingwa Young Africans anazungumziaje safari hii iliyompeleka Yanga kuwa bingwa? Ricardo, tuko vizuri?
Nashukuru.
Kwema?
Kwema.
Umeona wananchi?
Ali, nimemwona.
Wananchi Wananchi.
Nimeona wananchi. Na furaha kubwa sana nakuona hapo.
Timu yangu imechukua ubingwa.
Chama lako.
Timu yangu Atalanta.
Atalanta?
Jana tumemfunga pale Leverkusen.
Kwani ukisema Yanga kuna ubaya gani?
Timu yangu ni Atalanta.
Sawa, hongera kwa Atalanta.
Jana tumeshinda goli 5.
Nashukuru.
Yanga wamefanikiwa kwa mabingwa na sherehe zinaendelea. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Msimu bora kwa Yanga kwa sababu toka alivyoanza nafikiri ni vipindi viwili ama katika raundi siku kama kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tano ama au ya sita ndio Yanga aliweza kushika nafasi ya pili au ya tatu. Lakini baada ya hapo waliongoza ligi mpaka kuja kuwa bingwa. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu wao bora sababu hata alivyoanza, hata alivyokuwa nafasi ya pili kabla ya kuwa ya kwanza, jinsi walivyoanza tu ligi uliona kabisa kwamba hawa wanastahili kuwa mabingwa kwa sababu kasi yao ilikuwa ni kubwa kuanzia mechi za ndani mpaka za kimataifa. Tuliona watu jinsi walivyokuwa wanakula tano tano, mpaka mpinzani wake pia kala tano. Maana ni dalili tosha kuonyesha kwamba alistahili kuvuna hichi ambacho alichokipata mwisho wa msimu. Ingekuwa ni aibu kubwa sana kwa Yanga kukosa ubingwa msimu huu kwa performance yao kwa bora zaidi. Yaani performance bora kwenye Champions League, performance bora kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo yani kwa perform ile walionyesha Yanga afu uende kapa, ilikuwa ni jambo ambalo la aibu kubwa sana. Na nafikiri hata msimu ungekuja huo kasi yao kidogo ingeruzi kwenye mioyo yao kwa sababu wamefanya kazi kubwa msimu ulioisha afu wameshindwa kupata kitu. Kwa hiyo hiki walichokipata wamestahiki kwa performance walionyesha kwa msimu mzima.
Mwaka jana baada ya msimu kumalizika tukawa na Fiston Mayele, Juma Shabani, Bangala waliondoka Yanga. Ligi bado haijamalizika, lakini Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa huenda wakawa waondoka Young Africans. Mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini pia bado hajasaini. Yanga kumwacha Aziz Ki ni pengo kubwa kiasi gani?
Ni pengo kwa sababu unataka uangalie malengo ya klabu yenu kwamba target ni nini hasa. Kwamba target ni kuendelea, ni kusonga mbele. Pale ambapo mlipoishia msimu huu, msimu ujao mzidi kufika mbali zaidi. Sasa ukikubali kuruhusu nyota wako ambao walikupa mchango kwa asilimia kubwa katika mafanikio yako, katika maendeleo yako, waondoke, maana yake unakubali kuanza tena upya. Unaporuhusu Aziz Ki aondoke. Sasa nategemea unamruhusu aondoke kwa sababu gani? Na sababu za mpira labda mwenyewe aamue tu kusema kwamba yani maisha yake na labda na Yanga au ya hapa imemshinda. Hiyo ni okay. Au ni mambo ya kibinadamu, huwezi kumuingilia mtu. Lakini mtu ikiwa yuko tayari kubaki lakini mnashindwa kumbakisha kwa sababu labda maslahi ya kifedha, huo utakuwa ni upumbavu. Na naweza nikasema itakuwa ni jambo ambalo litaturudisha nyuma kila miaka tutaweza kupiga hatua kwa kile ambacho tunachoamini tutakipata, kwa sababu tukiangalia tuna nafasi kubwa sana sasa hivi katika mashindano ya kimataifa. Umeona kama Yanga wamekwenda kubatwa na Mamelodi ambao watu wengi tutegemea kwamba Yanga hakuna Dar es Salaam 3 South 5, lakini tumeona bila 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 imekuja penalty tumefanyaje, imeamua. Kwa maana yake kuna improvement kubwa sana imeonyeshwa na klabu ya Yanga, na yote imesababisha kuwa na wachezaji nyota, wachezaji bora. Tumeona mechi zile ya Kwasi yupo, Pacome yupo, licha kutokuwepo, lakini kuna quality zilikuwepo mle ndani zimefanya mpaka mechi zimekuwa ngumu hizi mbili. Na si quality nyingine, tumeona Aziz Ki ndo mtu ambaye Dar es Salaam alitengeneza nafasi nyingi, hata South yeye ndo ameleta ukakasi wa goli lake kwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho alichokionyesha. Kwa hiyo ni jambo baya kusema kwamba ukubali aondoke hivi hivi. Tena aondoke free. Labda awe anaondoka labda amenunuliwa, unaweza kusema bana huyu mtu kashawishi watu wengine kufanyaje. Sio hivi alivyo kwamba yuko free agent. Kwa hiyo takiwa ifanyike kila nguvu, kila jitihada. Klabu ya Yanga, uongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba huyu mtu anambakisha ili ipatikane nguvu yake na nguvu ya wapi ambao watakuja kuja waendeleze pale alipoishia msimu uliomalizika.
Sawa. Lakini pia tuna taarifa za Kennedy Musonda ambaye anatakiwa kuondoka Yanga kwa mabadilishano ya Kinzumbi. Yanga ni muda mwafaka kumwacha Musonda kumchukua Kinzumbi, na unaamini Kinzumbi ni bora kuliko Kennedy Musonda?
Ukitazama unajua Kennedy Musonda Yanga walimsajili kama striker, eh? Yaani walimsajili kama yani msaidizi, sio msaidizi, yani kama mtu aje kumpa competition Fiston Kalala Mayele. Lakini mwisho siku anaondoka Mayele, anabaki mwenye Kennedy Musonda. Lakini ameonyesha kwamba yani hayuko better katika ile position. Sababu nzuri, yani hayuko vizuri katika ile, kwa sababu itakiwa club sasa hivi macho yote yawe kwake yeye. Yani hata hii masuala kina Gwedi haya tuyasahau. So Konkoni tuyasahau. Yani ingekuwa Yanga sasa hivi naamini kwamba tuna Musonda labda na nani na Mzize. Lakini mpaka klabu imeamua kutafuta position ya yani position ile na mtu yupo ambaye mnamchukua kwa niaba ile position, maana yake kwamba ameshindwa kufanya kile ambacho klabu ime. Kwa hiyo kwingine, sababu ni mchezaji, inabidi atumie njia nyingine mbadala ili aoneshe alichonacho katika njia nyingine za pembeni, wings. Lakini sasa ukiangalia si winga halisi, si ndio, kama walivyo mawinga wengine. Sasa ikitokea opportunity ya kuweza kufanya dili na winga halisi, mwenye uwezo, mwenye skills, mwenye vyenga, mwenye kujua, mwenye kasi, mwenye akili, anapatikana kirahisi kwa uwezo wa kuswap, kwa sababu position yake sio hapo watu wengine strikers. Kwa position ambayo nyinyi mnahitaji zaidi ni nafasi ya pembeni, na ndio sehemu kubwa ambayo Yanga ukiangalia hata msimu wote uliona umestruggle ni huko tu kukosa mawinga wale wenyewe hasa kabisa wanaweza wakakupa kitu katika mechi zile ngumu ama nyepesi. Kwa maana yake kama yupo winga ambao ukimwangalia kama Kanzubi, unaona kabisa alichokionyesha hapa Dar es Salaam dhidi ya Yanga kwenye shirikisho uliona alichokionyesha, hata kwenye Champions League umeona, unaona kabisa ni mchezaji ambaye anastahili kupewa ofa hiyo. Yaani kwa madili hilo lipo, basi Yanga wasilichelewesha, walifanya tu haraka zaidi, kwa sababu kwa position ya nani ya Musonda ipo na watu wamekaa vizuri. Kwa hiyo wala sio ni kitu cha ajabu. Sio kama kashindwa, mfano mzuri, kacheza vizuri, lakini sio kwa matakwa ya klabu, kwa sababu klabu ilimchukua kama strike, yani kama ni namba 9, yani striker, lakini ameshindwa kwa approach kile ambacho klabu ilichotegemea kwake kwa ile position. Ametoa kingine katika position zingine. Lakini sasa anakuja mtu ambaye katika position ile ambaye yeye ameitoa ambayo sio yake, ambaye ni sasa mwenye position yake na ana uwezo mkubwa. Kwa nini usifanye maamuzi yao? Unafanya tu maamuzi vizuri tu, wala hamna ubaya wote. Katika mpira unaruhusu vitu kama hivi.
Kiwango cha Joseph Guede unakizungumziaje?
Si mchezaji mbaya, isipokuwa sasa watu wanahukumu kutokana na yule ambaye aliyekuwepo nyuma. Unajua Mayele hakuwa tu mfungaji peke yake. Yaani Mayele ukimtazama katika ufungaji, yani katika finishing nasema naweza kumpa 60% finishing. Yaani hakuwa timamu, hajafika hata 90. Ya, watu wanaelewa watu, na ndio maana katika msimu wake bora kabisa kafunga goli 17 kwenye ligi. Tofauti na mafinisher aliyokuja hapa, mfano nazungumzia Meddie Kagere, apiga magoli 23. Kina Tambwe pia mpaka magoli 20 na kitu huko. Lakini yeye msimu yake miwili kakaa mmoja kapitwa na nani? George Mpole goli 16, 17, ambaye Mpole yupo Geita Gold, yeye yupo Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia alikuwa msimu ule mpaka anapitwa, hakupitwa kwa sababu Mpole ni mkali zaidi, alipitwa kwa sababu yeye alikosa magoli zaidi kuliko wafanyaji aliyoyafunga. Na hata msimu unaofuata hakufikiwa na Saido kwa sababu Saido ni mfungaji zaidi, kafikiwa kwa sababu yeye kapoteza nafasi za wazi nyingi kuliko zile alizofunga. Kwa hiyo katika finish ana asilimia 60. Ila sasa ana vitu vingine vya ziada ambavyo kama as a striker anavyo ambavyo vinakufanya muda mwingine mpaka sasa ushinde kwa maka akakosa magoli mawili ya wazi, akakufungia goli ile mwenyewe kana ukasahau makosa yake yote alikufanyaje, alikufanyia. Ndio alivyokuwa Mayele. Lakini Guede sasa ukiona ni mzuri zaidi kwenye, yani anaonekana ni finisher mzuri. Yaani ni kazi yake kubwa ni kumalizia mpira. Sasa kuna mambo mengine hana ya nje ambayo kwa Mayele alikuwa nayo. Kwa hiyo sasa anza akafunga magoli lakini akakufanya usimpige kelele nyingi, kwa sababu magoli kwa anaifunga Mayele hata kama ni machache, ila yanakufanya kwamba useme Fiston Kalala Mayele, unasemaje? Umeona yeye kwa hiyo mwanaume hata akafunga goli chache lakini akakupiga magoli ya maana ya kishindo ambayo mwenyewe anasema yes, huyu mtu kweli mwanaume. Lakini anaweza akafunga magoli mengi labda kweli, si ndio? Lakini Sio kama vile ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hiyo lazima kwa watu wote ambao walimuona Mayele, wakimwona na Guede, akili bado hazijahama kwa Mayele. Kwa lazima atamdoubt tu kwamba jamaa kana mzuri, lakini kama yani lazima yule yani kama kutokana na kile ambacho kilichoondoka. Lakini sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, amekuja ameonyesha thamani yake, kwa sababu moja ya thamani ya mchezaji ni kuwapa mafanikio klabu yake. Hapa hapa amefunga magoli muhimu ambayo klabu imepata ubingwa msimu huu tumeona. Pia amefunga goli muhimu ambayo klabu imeingia robo finali msimu huu tumeona Champions League, si ndio? Kwa hiyo ina maana yake kwamba hata kwenye FA pia kuna magoli alifunga mpaka klabu imefika leo hii kucheza finali. Kwa maana yake kwa kile ambacho walichomchukulia Guede Yanga tayari ameshawalipa kwa asilimia kubwa, kwa sababu amefunga katika kila mechi ambayo alimhitaji Guede afanye kile kitu amekifanya katika mchezo muhimu. Bila goli lake dhidi ya Belouizdad nafikiri labda sasa hivi ingekuwa mengine, Yanga singecheza robo finali pengine. Bila goli lake dhidi ya Simba sasa mechi ingekuwa sare sasa hizi. Bila goli lake dhidi ya nani 1-0 hapa Coast, sasa hizi ingekuwa bado Yanga amecheleweshwa kuchukua hata ubingwa wake. Lakini magoli yake hayo yote naona alifunga katika nyakati muhimu ambazo Yanga alihitaji huo msaada wake. Kwa hiyo si mchezaji mbaya, ni mzuri, ila watu wengi wanampimia kutokana na yule ambaye aliondoka. Lakini ukimwangalia kama yeye basi amefanya tu mazuri ambayo ukimpa muda na mimi atafanya mazuri zaidi ya ambayo alifanya.